Hiyo ni ungwana, alafu unaita ni empowerment. Utaempower nani ambaye ametoka hapa Soweto, unampeleka State House, anakuona ana kwa ana, mundu hu mundu, macho kwa macho, kisha unampatia 2,000, unamwambia umemmalizia umaskini yake yote. Mimi nilikuwa nataka ile empowerment ya State House. Kila kijana ambaye alikanyaga State House angepewa kitu. Kila kijana ambaye alikanyaga State House angepewa motorbike yake na kifungu yake, angepewa tent yake na viti vyake, angepewa washing machine, car wash machine, kila kijana ambaye alienda State House. Lakini kwa sababu ya ukora, kwa sababu ya siasa duni, kwa sababu ya uconmanship, vijana wanadanganywa. Jambo nyingine, rais aliongea juu ya corruption. Ni ukweli corruption inasumbua nchi ya Kenya. Lakini Bwana Apostle, katika Biblia, the book of Matthew 23, 25 to 26, the Bible says, "Woe unto you, the Pharisees. Woe unto you, the Pharisees, who clean the outside of the cup, clean the outside of the plate, but leaves the inside full of corruption, leaves the inside full of impunity, leaves the inside full of abduction, leaves the inside full of death. Woe unto you, the Pharisee." Unatuambia unataka umalize corruption. When you walk as a president, you are surrounded by corruption. When you look on your right, you see grand corruption. You see the Ministry of Health paying money to non-existent hospitals. Wanalipa hewa on the right. When you look on the left, you see a graveyard of corruption. You see the Ministry of Education taking money meant for our children to go to school, our brothers and sisters. The capitation meant for fees, they take that money. They pay to non-existent schools. Hewa imeenda. When you look at his back, instead of seeing the broad-based government, you see the broad-based corruption, BBC. Ukiangalia nyuma yake, unaona pesa kwa eCitizen 40 billion imekulwa. Ukikuja mbele yake, unaona a cemetery of corruption, gavana wa Nairobi. Instead of kudishi na county, anadishi county. Instead of kudishi na county, anadishi county. Kwa hivyo rais, ili umalize corruption, you must start with your house. You must start with the people who are working with you on a daily basis. Lazima ushike wale ambao wanatembea na wewe. Tukikuangalia tunaona corruption sideways, mbele na nyuma. Maliza corruption, we want to see actions. Na instead of kuform ile multi agency team ya kufight corruption, nataka uchukue serious apostles, men and women of God like Apostle Manyuru. Huyu mtu ana madoadoa hata kidogo. Huyu mtu akiwekwa kufight corruption pamoja na like-minded men and women of God, si corruption itaisha? Si apostle ataombea hao ambaye wanakula pesa ili wakule nyasi kama Nebukadneza? Apostle naombea hao watu wakule nyasi kama Nebukadneza. Wacheni nichukue hii nafasi kukaribisha Super Senator, Senator Edwin Sifuna. Karibu uongeleshe wananchi wetu hapa. Karibu.
JTM? Kwa hivyo nataka tu msimame kwa miguu.
Maana tushawapatia mando. Sasa ni kutamka baraka juu yao. Amen. Ili wanapoenda katika azimio yao ya Kenya mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kenya mpya. Umesikia hiyo vizuri sana? Kenya
Kenya mpya.
Ili tuwe na Kenya mpya yenye kila mmoja anafurahia, Kenya mpya ambayo hakuna corruption, kila mtu anaheshimiwa, kila kitu iko sawa. Na tuombee viongozi wetu wote ili tuone Kenya mpya. Kwa ajili ya hawa siku ya leo, nyosheni mkono tuwaombee. Nyosha tu mkono, nataka niwaombee. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hawa ni viongozi wa Kenya mpya, wamekuja kwa madhabahu kwa ajili ya jina lako. Mungu, nasimama kama kuhani kwa ajili yao. Mungu, umesikia ombi lao, umesikia wasia wao kwamba wanahitaji kuleta uongozi, maana ni viongozi tayari na wangependa kuleta mabadiliko ambayo ni azimio yao. Na Mungu uliwaita kama calling as a politician ili kufanya kazi yako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninapowawekelea mkono siku ya leo, Mungu, katika jina la Yesu Kristo, naondoa visirani zote, naondoa mikosi zote, naondoa confusion yote, kutoelewana kote, laana zote ninazivunja katika jina la Yesu Kristo. Mungu, natangaza ushindi, natangaza baraka, natangaza breakthrough, natangaza ulinzi juu ya maisha yao wanapotembea, wanapolala, malaika wakawatembelee, wakawaongoze. Vita ambazo wanapigana, Mungu ukawapigania. Mungu, nasema ni asante, maana tayari umetenda, maana tayari umetenda, katika jina la Yesu Kristo. Nataka pasta mmoja kimbia hapa, pasta mmoja kimbia hapa, kimbia hapa. Biblia inasema the anointing breaks the yoke.
The yoke.
The anointing.
Yes.
The
The anointing.
Unajua nataka kuwapaka mafuta warudi hapa na ushuhuda mwingine.
Amen.
I want them to come back with another testimony of an anointing.
Si Super Senator ametoa ushuhuda. Nataka tuwaombee wakuje tena na ushuhuda mwingine. One after the other.
Amen.
The anointing breaks
The yoke.
Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nawapaka mafuta ya baraka. Wacha nianze na viongozi kwanza. Inueni tu mikono, wapake mafuta. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, naachilia mafuta ya baraka juu ya watumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nasema ni asante in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Mungu, nawabariki katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa majeshi, haya mafuta ilinde watumishi wako katika azimio zao, katika familia yao, katika kazi zao za kuhudumia Wakenya. Mungu wa majeshi, wamekuja kwenye madhabahu yako ili kutafuta nguvu zako. Mungu, nawapatie hizo nguvu, nawapatie ushindi, nawapatia breakthrough. Majaribio yanayopitia, Mungu, naondoa yote, natangaza breakthrough in Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. God bless you.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Amen.
Barikiweni mwendako in Jesus' name.
Amen.
God bless you. God bless you. God bless you. Amen. God bless you. Na wabariki na baraka. Hizi mikono zibarikiwe. Popote mnasalamia watu, Wawe na amani na wawe na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nitaomba mama wetu akuje achukue wageni.
Request our mother to come and take the visitors.
Akuje achukue wageni.
Come and take the visitors.
So kwa hivyo kwa wale ambao wamekuja kuniona, so nakaribisha Pastor Wano pamoja, inua mikono, nataka kuwaombea. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nabariki kila mmoja na kumfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, natangaza ushindi na baraka in Jesus name. Sema, by the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God